Pointi namba 2 au ya kuomba ni kushindwa kutunza imani wakati unapotaka ku advance, either kwenye kuoa, kuolewa, kupata kazi, kufanya nini. Tumeona watu wakiuza imani zao kwa sababu ya kutaka ile gratification, kitu tu cha ridhiko la leo au ridhiko la muda mfupi. Kwa hiyo yuko tayari kuforsake imani yake. Na mimi nadhani kwamba this is a high time, lazima tufike mahali tujue ya kwamba Mungu yeye angependa tuendelee kushikamana na kile kitu ambacho tunacho. Kuna watu wengi wanaishi Ulaya na Amerika na Australia na sehemu zingine, China na Asia, na wameacha imani. Walikuwa ni watu wazuri sana in the beginning, walikuwa wanafanya vitu vingi, lakini kwa nini leo hawafanyi vile vitu ambavyo walitakiwa kuvifanya? Kwa sababu kitu kimoja ambacho unapaswa kufahamu ni kwamba wameacha imani yao. Tumeona wadada siku za leo wakiacha Mungu kwa sababu ya kitu ya kuoa na kuolewa. Wanakubali kuolewa na kwa sababu wanasema mimi huyu ni chuo, hawaconsider hata issue ya imani. Angalia Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Ibrania. Ibrania mlango wa 10 mstari wa 23 mpaka 27, na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Okay? Alafu anasema tuangalie sisi kwa sisi, tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Nachotaka ufahamu ni kwamba Mungu angependa tushike sana imani zetu. Imani zetu ni kitu cha muhimu sana. Unataka kufika wapi matters a lot. Unataka kuona Mungu akikuinua, lazima ushike sana imani yako. Sikiliza hii itakusaidia. Okay? Imani yako ni ya thamani kiasi kwamba shetani anaweza kukupa chochote. Imani yako ni ya thamani kiasi kwamba shetani anaweza kukupa chochote ili kuipata imani yako. Unataka ku advance kwenye maisha, lazima uitunze imani yako. Na kwa hiyo prayer point hapa ni nini? Lazima tuombe ya kwamba Mungu aweze kusaidia watu wa Mungu waweze kujua kwamba imani ni kitu muhimu sana. Kile kitu ambacho ulikipokea cha thamani, kile kitu ambacho ulikipokea, uwe na uhakika Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa. Sema haleluya. Kuna watu leo, watu wengi ambao tungetamani sana Mungu aweze kukutana nao, Mungu angeweza kuinua, lakini wanapoangalia imani zetu hawaoni kitu chochote cha kuwashawishi kuweza kutembea au kushawishika na Mungu wetu. Tuna mfano mzuri ambaye tunaweza kumwiga ni Yusufu. Kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 18 mpaka 25, Biblia inasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu mwenye haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri, kwenye Mathayo 1 mstari wa 19. Kitu gani ambacho nataka uone hapa ni kwamba Yusufu alikuwa mwenye haki, kwa sababu ingekuwa katika nyakati tulizonazo tungeweza kumchafua kwamba wewe dada, nilikuchumbia, umepata watoto, amini umepata mimba, umepata wapi nini, unaanza kwenda unamchafua. Lakini huyu alikuwa mwenye haki, kwa akaamua. Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Angalia Yusufu akaweza kumsitiri huyu msichana. Baadaye ndo akaja kugundua kumbe ilikuwa mimba yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nachotaka kukuambia ni kitu gani? Unataka kufika mbali, lazima ifike mahali uamue kuishikilia imani yako. Na kwa hiyo prayer point hapa, Mungu saidia watu wanaoenda sehemu mbalimbali. Wengine wanaenda kwenye mashule, wengine kwenye vyuo, wengine wako makazini. Kuna wengine tumeona watu anakuja kushuhudia kwamba amepata kazi, lakini kazi hiyo ameipata kwa sababu ya kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa ameongwa. Sidhani kama ni mpango wa Mungu. Unataka kufika mbali, shika imani yako.